Tunaungana na Dkt. Richard Mbunda ambaye ni mchambuzi wa siasa, na kwanza ni kujua kwamba kuhusiana na mchakato mzima ambao unaendelea hivi sasa ndani ya vyama na tunaelekea sasa hivi uchaguzi mkuu kwa mwaka huu. CCM inahitaji sifa ya makamu mwenyekiti kwa bara wa aina gani katika kipindi hichi ambacho tunaelekea uchaguzi mkuu kwa mwaka huu wa 2025?
Naam, kwanza tuseme CCM inahitaji makamu wa mwenyekiti bara ambaye ana ujasiri kama wa Abdulrahman Kinana ambaye amejiuzuru. Labda niwakumbushe tu kidogo watazamaji wetu, kuelekea uchaguzi wa 2015, uchaguzi mkuu wa 2015, Chama cha Mapinduzi kimepoteza nuru kidogo, kwa maana kwamba kulikuwa na tuhuma nyingi zikielekezwa kwake, na unakumbuka hata kipindi kile hata mgombea wake Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwahi kusema kwamba watu wanaogopa hata kuvaa sare za chama. Sasa utakumbuka kipindi kile Abdulrahman Kinana alijitoa sana, akatoka na kampeni kwa mfano ya mawaziri ya mizigo. Utakumbuka alikuwa na orodha kabisa, akataja na majina mawaziri ambao alikuwa anawaita mizigo, na alizunguka nchi nzima kujaribu kufanya kazi na wananchi katika ngazi msingi ili kuwatia imani waendelee kukiamini tena chama chao. Sawa? Sasa huo ni ujasiri wa hali ya juu sana wa Abdulrahman Kinana, na kwa siasa za Tanzania zinavyoenda sasa hivi, na baadhi ya wachambuzi wamezungumza vile vile, nadhani unamhitaji mwenyekiti mwenye ujasiri kama huyo, kwa sababu rais anakuwa, ambaye ndo ni mwenyekiti wa chama, anakuwa na majukumu mengi. Sasa unahitaji makamu mwenyekiti ambaye ana uwezo wa kukipa chama ile sura na muonekano Tanzania bara huko. Kwa hiyo hiyo na kwanza. Lakini ya pili, nadhani ukifuatilia siasa za kimataifa kumekuwa na matukio mengi ya kushitukiza hapa, hasa wanaita Sub-Saharan Africa, Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Matukio mengi ya kushtukiza. Kwa mfano Botswana, utagundua kwamba chama tawala tangu uhuru kikaja baadaye kikaondolewa katika uchaguzi. Matokeo ya kuondolewa vyama vinavyotawala yametokea vile vile Senegal, imetokea Ghana, imetokea Mauritius. Kwa hiyo ni tuseme ni mwongo huu kuanzia 2020 mpaka 2030 ni mwongo ambao unaweza ukawa na matukio mengi ya kushtukiza kwenye siasa. Kwa hiyo unahitaji kiongozi ambaye ana kariba ile ya kuweza kwa mfano kuunganisha makundi mbalimbali. Hata kinachotokea kwa mfano ndani ya Chadema, hakuna mtu ambaye angeweza kutabiri labda 2020 kwamba wale watu jinsi walivyokuwa wamoja saa hizi wangeweza kushambuliana vile. Kwa hiyo unahitaji mwenyekiti ambaye anaweza kuyaunganisha makundi na kuleta labda pengine maridhiano ya ndani ya chama na kukisaidia chama kwenda mbele.
Pamoja na hilo, uzoefu unaonyesha kwamba wanaopewa nafasi ya kutumikia katika nafasi kama hizo wengi ni makada au viongozi ambao wametumika katika kwa upande wa serikalini, lakini pia kwa upande wa chama.
Naam. Naam.
Unazungumza nini kuhusiana na hilo?
Naam, ni wazo zuri kwa sababu anataka mtu ambaye anakijua chama, sawa? Lakini kukijua chama peke yake tu haitoshi. Ni lazima mtu ambaye awe na mbunifu vile vile wa kuangalia labda pengine chama kinaweza kupitia changamoto zipi na anaweza kufanyeje ili kumsaidia mwenyekiti na kusaidia chama kuweza kufikia malengo yake ya kisiasa. Naam.
Na lakini katika pamoja na huku upande wa CCM tumeshuhudia pia mchakato wa aina hiyo kupata viongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Naam.
Tukijirekebisha kidogo kwa upande wa tayari Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepata mwenyekiti wa baraza la wazee kwa maana ya Susan Limo, sio Kiwanga, Limo.
Naam.
Kwa hali ilivyo hivi sasa inavyoonekana itaamua vipi kwa viongozi hao ambao wameshapatikana upande wa vijana lakini upande pia wa wazee, kinaleta taswira gani pia katika upatikanaji wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambapo uchaguzi unatarajiwa hivi karibuni?
Kwa bahati mbaya tathmini inaonyesha kwamba kuna mgawanyiko mkubwa sana, na hata hao viongozi wa makundi mbalimbali, wazee, wanawake na vijana, ni kama tayari wana makambi. Kwa hiyo makambi yapo wazi kabisa, na akishinda huyu anasema huyu ni wa kambi hii hapa. Kwa hiyo nadhani kutakuwa na mwendelezo tunaoona sasa hivi wa kujaribu kupambana kimakambi, kwa sababu sioni jitihada zozote za Za maridhiano ya ndani ambayo mimi naona ingekuwa muhimu sana kwa ajili ya kuleta utangamano wa kisiasa wa ndani, kwa sababu tumeona Chadema katika mapambano wakipambana na washirika wa nje, yani vyama vya nje, lakini hatujai kuona Chadema ikipambana ndani kwa ndani. Sasa wasipo ng'amua na kufanya maridhiano, kunaweza ukawa na athari nyingi, kwa sababu unaweza kukuta labda pengine mwenyekiti akashinda labda pengine Lissu, lakini atatawaleje kama tayari kuna kambi ya watu wenye ushawishi mkubwa labda pengine hawatakuwa upande wake, au labda akashinda Mbowe, na unaona kabisa tayari kuna watu kadhaa wenye ushawishi mkubwa hawapo upande wake. Kwa hiyo nadhani bila kuwa na namna moja ya kuleta maridhiano ya ndani ya chama inaweza ikawa ngumu sana kwa utangamano wa chama chenyewe hapo baadaye.